Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari hii fupi ya neno la Mungu. Leo ni siku ya Jumanne tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2024. Tupo katika juma la 19 mwaka B wa Kanisa. Injili yetu inatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 5, aya ya 10, aya ya 12 na aya ya 14. Yesu anawajibu wanafunzi wake waliuliza, ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Yesu anawajibu anasema, aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni ni yule ambaye anatenda kama mtoto mdogo, anatenda kama mtoto mchanga, anatenda kama mtu ambaye anafuata maelekezo yote ya Mungu. Yesu anavyowajibu hawa wanafunzi wake ambao walimuuliza, anamaanisha nini kufananisha aliye mkuu kama mtoto mdogo? Anamaanisha nini kusema kwamba aliye mkuu ni yule ambaye anatenda kama mtoto mdogo? Tunafahamu kwamba mtoto mdogo ni mtu ambaye anafuata maelekezo ya wazazi wake, anafuata maelekezo ya walezi wake, anafuata maelekezo ya wale ambao wanamuongoza. Nasi katika maisha yetu ya kawaida, ni nani ambaye mkubwa wetu? Ni nani ambaye kiongozi wetu anafaa tuelekeze? Kiongozi wetu aliye mkuu kabisa ni Mungu mwenyewe. Mungu ametupatia amri mbalimbali. Mungu ametupatia maelekezo mbalimbali. Mungu ametupatia vyote ambavyo tunahitaji ili sisi tuweze kufika mbinguni. Basi nasi tuweze kuwa kama watoto wadogo, tuweze kufuata kwa uaminifu yale maelekezo ya Mungu, tuweze kuishi kiaminifu amri za Mungu, tuweze kuishi kiaminifu amri za kanisa ambazo katika hizo tutapata utakatifu. Vile vile katika Injili tunaona ambavyo Mungu anamtafuta huyu mwanadamu aliye mdhambi, anamtafuta huyu mwanadamu asiye mnyofu, anamtafuta huyu mwanadamu aliyepotea. Tunaona Yesu anavyowajibu wanafunzi wake akiwaambia kwamba Mungu anamtafuta sana huyu mtu mwovu, Mungu anamtafuta sana huyu mdhambi, Mungu anamtafuta sana huyu ambaye amepotea. Aliyepotea ni mtu mwovu, aliyepotea ni mtu mdhambi, na mdhambi huyu ni mimi na wewe kwa nafasi zetu mbalimbali. Basi Mungu anavyomtafuta huyu mwovu, anatumia mfano wa mchungaji, anatumia mfano wa mtu ambaye ana kondoo wake. Hawa kondoo mmojawapo akipotea, wanaachwa hawa 99. Anamtafuta huyu ambaye amepotea, na katika kumtafuta, akishampata, furaha inakuja katika ufalme au katika yule ambaye mwenye kondoo. Basi furaha za Mungu pale ambapo mwovu anarudi katika njia iliyo sahihi, pale ambapo sisi wa dhambi tunarudi katika njia iliyo sahihi. Basi tusiogope. Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, na mwenye dhambi huyu ni mimi na wewe. Katika kanisa leo hii tuna sakramenti 7, na moja kati ya sakramenti hizo ni sakramenti ya kitubio. Nasi tuweze kujiuliza katika maisha yetu, mara yetu ya mwisho kupokea sakramenti hii ni lini? Tuone nafasi ya Mungu katika maisha yetu, tuone namna ambavyo Mungu ana kiu na anatamani sisi tuliokuwa ovu tuweze kumrudia yeye kupitia sakramenti hii, na hatimaye sisi tuweze kupata utakatifu na tuweze kuutakatifuza ulimwengu. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.